Bwana Salim, mambo vipi ndugu yangu?
Salama salama, mambo yanaendaje?
Shwari kabisa wangu.
Tunashukuru Mungu bwana, kwema.
Ya bwana, sisi tunaeleweka sasa hivi.
Ndio.
Hatuna haja ya kujitangaza sana. Tuko kwenye kampuni kubwa inayotambulika Sunshare Investment Limited, makao makuu Dar es Salaam na Tazara.
Ndio kabisa. Sawa sawa.
Lakini leo nafikiri ni majira saa 5 tuna ujio wa material mapya mapya kabisa.
Ya, kweli. Mzigo umeingia jana.
Mzigo umeingia jana, lakini ni material ambayo watu wengi walikuwa wanahitaji.
Ndio.
Ni material ambayo walikuwa wanahitaji.
Ndio.
Sunshare ikaona iwasikilize Watanzania, ikayaleta rough material upana wa 90 versatile ya chenga chenga.
Blue.
Unaweza blue, unaweza kuzungumzia vipi hiyo?
I say. Mimi kwanza kwa kuzungumzia kama mzoefu katika tasnia hii ya mabati, tulishazoea baadhi tu ya sehemu nyingine, lakini sasa tumewaletea blue ambayo material yake very quality na zaidi ya quality. Sawa eh? Ni blue rafu material, upana wa 90, bei nzuri, bei quality, kitu quality, bei nzuri.
Na kwa kuongeza hapo ni kwamba hii rough material ya blue nafikiri inapatikana ni Sunshare peke yake.
Hakuna sehemu nyingine watu wanapatikana zaidi hapa Sunshare tu.
Lakini kuna kofia tumeizalisha ya rough material, pengine waione.
Bwana cameraman,
Waione.
njoo kwanza tukuonyeshe hii kitu,
Lakini pia Sunshare sisi bati yetu tunazalishwa nje. Kwa hiyo inakuja kwa mfumo kama huu, unaweza kuiona. Hii ni roller aina ya rafu.
wale ambao wasiojua kwamba hizi
Wasiojua, kuna watu wengine wanajua bati ya msozi inazalishwa vipi? Hebu waelekeze bwana.
kweli unajua kuna baadhi ya wateja tena wanajua kwamba bati zinazalishwa sijui kwenye tanuri fulani hivi zinapikwa zinafanywaje. Hapana, hizi tayari zishatayarishwa huko, zinakuja kwenye mfumo wa rola kama hivi unavyoona. Na hii hapa ni mashine yetu, ni profile ambayo unaotoa kutokana na aina wewe unayohitaji ya bati. Hii kwa mfano hii ni upana wa
81. Pengine watu wanaweza sielewe hapa limekaa sasa ndio linatengeneza bati.
81.
Unajua Watanzania wengi wanataka kufahamu hii ni kampuni kubwa.
Na hii bati ya hisio inakuja inatoka inakuwa ya moto. Mteja mwingine anakwambia nataka bati hiyo ya moto kabisa, ya moto moto. Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo hii ni kwamba inakuwa ni plane ambayo haina mgongo. Na kwa wateja wote ambao mnafuatilia.